Nasema kuna time nasemaga sijui ni kuiti kitu juu mi hata maparo wangu wanatakaga niende nje, yani wanaonaga hii boxing yani hakuna career kitu kama hiyo unashika. But the time nilikuwa nachezaga ball nikakuja nikasema acha nijaribu boxing. So mi sikuwa nasemaga, walikuwa najuaga tu mimi naenda kucheza ball. So tu rumors tu inafika moa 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 moa. Ule wananikataza mambo ya boxing nini. Lakini vile mi tangu nianze kucheza ball mi sijaileta hata kitu hata skari ama nini nyumbani. Kusema tu kweli hakuna. But vile nilianza kucheza league hizi maligi ya Nairobi nini, nakuja na injury nini, napigwa kelele nini nini, lakini ishapenda, roho ikipenda imependa, si unaona? Huwezi niambia niwache, huwezi.
Kwa majina anaitwa Mohamed Hussein Suleiman. Kwa jina yenye inajulikana kama mchezo nacheza ndondi, inaitwa Kasumbwi kwa wale wajui na Kiswahili.
Always easy, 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 easy. Simwache apumzike. Easy.
Naitwa Slum Dog Boxer. Mimi ni mkaaji wa Kibera, the largest slum in Africa. So mimi nacheza National League ama international amateur boxer. Naishi hapa ghetto, Kibera, Makina. So boxing nimecheza nikiwa bado niko primary nikicheza, but nilikuja kuichukulia serious nikimaliza high school. Hiyo ilikuwa mwaka kama 5 imepita nyuma. So nikuja kuchukulia serious, nikaanza kucheza games za Nairobi, nikaenda competition za ya hizi game upcoming games. Kuna novice, kuna national novice, kuna intermediate, national intermediate. Huwa inachezwa kwa kila county wanacheza. So ukishashinda hiyo novice, nikafanikiwa kucheza novice nikashinda.
Kwa hiyo nakuja peke yake. Automatic. Yeah, like it.
So kuanzia hapo ndio ilikuwa injury yangu ya kwanza. Game ikasimamishwa, but angalau nashukuru nilipata hiyo certificate, juu bila hiyo certificate ya national hizo huwezi enda kucheza national league bila hiyo. So lazima ukuwe na hiyo certificate, na hiyo mwaka ikikupita inabidi ungoje hiyo mwaka ingine. So nilivyocheza nikaona matibabu haikuni favor vile, so nikaona boxing ni hivi, so inabidi ni kujivumilia tu, unaweza pata injury, utakuja nyumbani home tu ndo atakutibu. So vitu kama hizo ningependa waionelee. So kama hauna roho kwa hii sport, itakuwa ngumu kwako kuvumilia kwa hii sport. So inabidi ukuwe na mvumilivu juu hakuna payment ya maana kwa hii sport yetu ya Kenya.
Sasa tu na hii corona. Hii corona yenyewe imetusaidia, imekuwa na advantage na disadvantage. Tumemeet na wenye walikuwa talented but hawakujua nani atawatrainisha, nani atawafanyisha vitu hivi na hivi. So nimekuja kupata mimi ni champ, mimi ni boxer. Na bado mimi ninaitwa tena coach. Naambia wase jamaa mimi si coach, lakini tu hiyo coach tu hii juu natrainisha wasee. So nashukuru sana. Nimeanza kuinspire wasee mapema na bado mimi ni young.
So mimi nashukuru sana kwa community, kwa wale wenye wameona hii boxing kweli, wameona bidii yangu kenye nafanya. Kuna miongoni wamenisupport na nashukuru sana, na pengine kuna miongoni wanataka kunisupport but hawana hiyo, bado hawajafanikiwa, lakini nawaombea Mungu awasaidie juu kenye mimi nafanya ni kitu imeshangaza wengi, juu mimi ni young na bado nishaanza kunurture upcoming boxer. Na pia bado nashukuru kwa wazazi wangu, napata big support sana.
Kama naweza kuwa na game mahali nje ya Nairobi na bado wananifuata. So kama uko na watu wako, ukikuwa na game usiogope, amini unaenda game na utashinda, waambie wakuje. Unajua most boxers wanaogopaga kusema uko na game, so kuwa proud na kenye unafanya, usiogope, ambia msee, ukishindwa ilikuwa imeandikwa ni hivyo, but believe kama umetrain na umetrain fit, umefanya kila kitu vile inafaa, utapenya utashinda hiyo game. Nashukuru sana kwa maboxers wenzangu wa Kibera, wamenisupport sana, nao ndo wameniweka pale niko jo, mi hata sijui nitawalipaje juu wamenisaidia sana. Nitasema tu ni shukrani nawarudishia, na Mwenyezi Mungu atawalipa, hata kama mimi sitawalipa, Allah atawalipa. Na pia maparents zangu na wenye wamekuwa behind kwa sport yangu, Mwenyezi Mungu pia aongeze. Coach Umar Kasongo legend, amekuwa bingwa Africa, dunia mzima. Mwenyezi Mungu amsaidie, nitakuwa pale alifika, najua pale yuko sahi hayuko vizuri. Siku moja Mungu atanifungulia mambo yangu. Ni wengi hujua e-boxing iko na manufaa sana, najua iko na manufaa but sio nchi yetu, na niko na imani siku moja tafika mahali na tasaidia community yangu, tasaidia wale wamekuwa wakikuwa nyuma yangu,